Kama mtakumbuka, tangu kuapishwa kwake mwaka wa 2021, nyie wenyewe ni mashahidi kwa kuona na kushuhudia mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nyanja mbalimbali.
Tarehe 10 Februari 2024, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu Mheshimiwa Thobias Andengenye amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Kigoma. Akizungumza wakati alipotembelea mradi wa ujenzi na upanuzi wa uwanja wa ndege mkoani humo, amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametekeleza miradi mingi ambayo mpaka sasa maendeleo yake ni mazuri.
Sasa kabla sijaanza kuongelea baadhi ya mambo yaliyofanyika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma, napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameutendea haki mkoa wa Kigoma kwa kutuletea miradi mingi ya kimkakati, lengo likiwa ni kufungua mkoa wa Kigoma kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa magharibi kama alivyotuahidi wakati wa ziara yake ya Oktoba mwaka 2022.
Aidha, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Thobias Andengenye aliidhinisha miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa huo wa Kigoma, ikiwa ni pamoja na miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya usafiri wa anga na maji, lakini pia miradi ya barabara katika wilaya na mkoa kwa ujumla.
Baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa na inaendelea vizuri ni pamoja na mradi wa kufua umeme kwenye mto Malagarasi unaofanyika kwenye kijiji cha Igamba, mradi ambao una thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 66.7. Lakini pia upo mradi wa kuleta umeme kutoka Nyakanazi kuja Kidahwe. Wote ni mashuhuda. Jenereta 7 zilizokuwa zinaunguruma hapo Bangwe zimezimwa muda mrefu, na sasa hivi Kigoma ilikwisha kuingia rasmi kwenye gridi ya taifa. Lakini pia nyie ni mashuhuda wa mradi wa SGR kilomita 506 kutoka Tabora kuja Kigoma. Ni mradi wa thamani ya bilioni 2.2 dola za Kimarekani. Mradi huo unaendelea vizuri, na wale ambao ni mashuhuda mnaona madaraja yanajengwa pale mto Malagarasi, na sehemu nyingine tuta la kuwekea hiyo reli ya SGR limeshaanza kuwekwa, na tunategemea kufikia 2027 pengine mradi huo utakuwa umekamilika. Juzi niliwawakilisha pia kwenye signing ceremony ya mkataba wa ujenzi wa kipande cha kutoka Uvinza kwenda Msongati, takriban kilomita 200 na kidogo, ambayo pia itagharimu trilioni 1.74. Sasa kuna miradi mingi tu iko ya ukarabati wa meli ikiwemo MT Sangara, ujenzi wa meli za abiria na mizigo. Hapa tulipo ni uwanja wa ndege, nao pia kama mnavyoona kuna kujenga, kuna kukarabati, lakini kuna kuongeza uwezo wa uwanja katika kuhudumia ndege. Kuna ujenzi wa chuo kikuu kishiriki cha afya Muhimbili sambamba na hospitali ya rufaa ya Kanda. Tuna ujenzi wa vyuo vya VETA kwenye wilaya zote, lakini pia tuna ujenzi wa chuo cha uhasibu cha Tanzania pale Kamara. Tukiacha hivyo, pia miundombinu mbalimbali kwa ajili ya utendaji na makazi ya viongozi imeendelea kujengwa katika wilaya zote. Kipekee sisi ni mashuhuda wa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami. Tumeona pale kipande cha Uvinza na Malagarasi cha wenye urefu wa kilomita 51.1, nimepita, nimepima mimi mwenyewe, sehemu ambayo bado kidogo kumaliziwa ni kilomita 17. Na hizo tayari roadbed imeshawekwa. Kilichofanyika ni bado kuwekea zile layer za juu waweze kutandika lami, na ni kazi ambayo wamesema hata kama mvua zitanyesha haitawazuia kuendelea na kazi. Kwa hiyo karibu tutasahau kabisa kupita kwenye vumbi tunapoelekea Tabora. Sasa hivi tumeshaanza kusahau kutoka Manyovu kwenda Kabingo, zimebakia mita 400, 0.4 kilomita, ili ile barabara yote iwe inapitika kilomita 260. Lakini pia kwa usafiri wa ndani katika ziwa Tanganyika, kama nilivyosema, serikali ilipanga bajeti ya shilingi milioni 589.9 kwa ajili ya kujenga meli mbili mpya, lakini pia kukarabati meli ya MT Sangara na MV Liemba. Hadi sasa ukarabati wa MT Sangara ambayo inabeba mafuta Umekamilika kwa asilimia 98, zimebakia asilimia 2 tu. Lakini meli nyingine pia ziko kwenye hatua mbalimbali za ukarabati.
Bosco Kabila, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.